Mafunzo haya ya siku 7 kama yalivyokwisha kuelezwa na wale waliosema awali, yanawashirikisha wajasiriamali 80 kutoka katika vikundi 16 ambavyo vinajishughulisha na shughuli mbalimbali zikiwemo waanika madagaa, wajasiriamali wanaoshona nguo, wajasiriamali wanao process food, yaani wanaofanya food processing, lakini wajasiriamali wanaopika chakula na kulisha watu katika maeneo mbalimbali ambao tunawaita mamalishe. Hao ndio ambao leo hii wanapata mafunzo. Na mafunzo haya sitaki kurudia yale yaliyosemwa, yatakuwa ya nadharia lakini pia yatakuwa ya vitendo. Ndugu mgeni rasmi, lengo la wilaya yetu kuandaa mafunzo haya kwa wajasiriamali ni kuwajengea uwezo wajasiriamali wetu. Kama tunavyojua, wajasiriamali wengi wamekuwa wakikosa mafunzo ya aina mbalimbali na hivyo kupelekea shughuli wanazozifanya zisiwe endelevu. Kutokana na kuliona hilo, kama wilaya tuna wajibu wa kusimama na wajasiriamali hawa, na kama alivyosema mkurugenzi wa SMIDA kwamba sisi wilaya tumejipanga kufanya mafunzo haya kuwa endelevu.
Na kuombeni sana wanawake, tushikamaneni na tushikane mikono, kwa sababu tabia moja tulionayo wanawake ni kwamba hatutaki mwanamke mwenzetu asogee. Hii tunayo, na ukimwona mwanamke mwenzio anafanikiwa, basi tayari tunaanza zile fitina za chini kwa chini, tutakuwa hatufiki. Lakini cha msingi ni kwamba sisi wanawake, ukimwona kama mwanamke mwenzio ana uwezo, tumsaidie asogee zaidi, na hasa kwamba kwa vile tuseme ametokea kwenye ujasiriamali, atakaposogea, kwa sababu yale madhila ambayo alikuwa anayapata yeye kwenye ujasiriamali, ataweza nyinyi sasa kukushikeni mkono wajasiriamali wenziwe. Lakini tukiona kama kuna mwanamke ana mwelekeo, sasa yule tunampiga vita. Tushikamaneni wanawake, ili sote tuwe kitu kimoja. Tunaona sasa hivi mambo ya uongozi yanavyokwenda, asilimia 50 kwa 50, wanawake 50, wanaume 50. Lakini sasa kama tutaendelea kudumazana, kama tutaendelea maanake kama kuharibiana, tutafika wapi? Tutakuwa hatufiki. Mi kuna siku nilikuwa naambia, na ukiangalia katika mazingira halisi kwenye majimbo yetu, kwenye zile halmashauri zetu, lakini kwenye mambo ya siasa, takriban kwenye majimbo wengi tunaopiga kura ni wanawake. Lakini huwezi kumwona wanawake wengi, huwezi kuwaona ambao wamepata nafasi za uwakilishi au bunge, so wengi. Na cha kusikitisha ni kwamba tunaopiga kura sana ni wanawake. Pengine kwenye watu 20 ambao wanapiga kura zile za kwenye mawilaya, utakuta 16 wanawake, pengine wanaume wanne tu, lakini pale anaweza kapita mwanamume. Na kwa sababu sisi wenyewe hatupendani. Kwa hiyo cha msingi jamani, wanawake, hebu tukamataneni. Ikiwa kiongozi anayeongoza nchi katuona kwamba wanawake tuna thamani kubwa sana, kwa nini sisi tudumazane? Mimi nina imani kama tutashikana mikono, basi wanawake tutafika mbali sana. Na inshallah Mwenyezi Mungu azijalie nyoyo zetu ziwe ni zenye kupendana, lakini ili tuweze kulifanikisha hili na kuweza sisi wenyewe kujikwamua na umaskini. Nitamke rasmi kwa niaba ya Mheshimiwa Tabia Maulidi Mwita, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, na yafungua rasmi mafunzo haya ya siku 7 ya ujasiriamali leo tarehe 27 mwezi wa pili 2022. Asanteni sana kwa kunisikiliza na wapenda nyote wanawake, jeshi kubwa. Wanawake oye! Mkuu wa wilaya ya Magharibi yeye alikuwa na uzinduzi wa mafunzo haya ya wajasiriamali. Hili ni jambo zuri sana kwa sababu hata rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi tarehe 12 mwezi huu wa pili alizindua rasmi mikopo hii na CRDB kwa ajili ya wajasiriamali. Na mimi niseme tu kwamba kupitia wizara yetu hii ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, kwa sababu kuna mambo ambayo Mheshimiwa Rais mwenyewe aliyapendekeza ambayo yalikuwa ni mambo matatu kwa wajasiriamali. Kwanza, kupewa elimu, na leo hii mkuu wa wilaya hii ya Magharibi hii yatoa mafunzo haya.
Ya ujasiriamali, lakini pia Mheshimiwa Rais alihimiza kwamba hawa wajasiriamali wapewe mitaji, na tayari CRDB wameanza kutoa hii mitaji kwa kupitia Wizara ya Uwezeshaji, lakini sambamba na hilo pia kutafuta masoko kwa wajasiriamali. Sasa hili nikiri kwamba Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo tumeanza kupita kwa mahoteli yote Unguja na Pemba kuangalia zile changamoto za bidhaa ambazo wanazihitaji kwa Zanzibar, na walitupa maelekezo yao. Kwa hiyo kila hoteli ilikuwa na changamoto zake, kwamba sisi labda kama vitunguu maji tunatoa kutoka Tanzania bara. Kwa hiyo mimi nilikuwa nawahimiza sana na washajiisha sana wajasiriamali katika kilimo ambacho watakiangalia pia kwa jicho la huruma ambalo linaweza likawatoa kwa urahisi, pia na kilimo cha vitunguu maji, vitunguu thomi pamoja na mapeshen, kwa sababu amesema hivyo ni vitu muhimu sana katika mahoteli na vinapatikana kwa wingi. Lakini pia kama kutakuwa kuna ufugaji wa kuku wale wa kisasa, wale pia wanachukua kwa wingi, ila tu package yao iwe nzuri. Sasa tunaweza tukapiga hatua moja mbele ya maendeleo katika kuwasaidia hawa wajasiri wetu wa mali. Kwa hiyo nilikuwa nawaomba sana wajasiriamali wajikite zaidi katika vilimo hivyo ili viweze kuwatoa kwa haraka na waweze kupata mafanikio kwa uharaka.
Kwa mafunzo yetu tunaendesha kwa kushirikiana na mkuu wa wilaya Magharibi, baada ya kuja kukaa na sisi kufanya tunasema ni trend need analysis, utafiti mdogo kujua mahitaji ya wanawake wa wilaya mjini wa mkoa wa Magharibi A, lakini pia kujua ni aina gani au ni wanawake wamejiwekeza katika shughuli gani za ujasiriamali. Baada ya kujua hilo, tukakaa pamoja na kuweza kuunganisha nguvu zetu kwa pamoja kuweza kuendesha mafunzo tukiunganisha na siku ya wanawake duniani. Tukiwa kama SMIDA tunajua asilimia kubwa ambao wanajishughulisha na shughuli za ujasiriamali ni wanawake, na huo ndio uzoefu ambao tumepata katika kipindi chote cha shughuli zetu tunazozifanya za ujasiriamali. Kwa hiyo wanawake wanachukua asilimia kubwa, na wanachukua hivyo kwa sababu wanawake wanakabiliwa na majukumu mbalimbali, wanawake wana mizigo mbalimbali, lakini wanawake ni wenye kujiamini na wanawake ni wabunifu zaidi. Wakipata jambo wanaamua wanafanya kazi. Kwa tukaona kuitumia fursa hii, tuungane na wenzetu kutumia taaluma tulizonazo watu wa SMIDA, tuwape na sisi wanawake wa wilaya Magharibi ambao tayari nao wameshaonesha juhudi zao na nia zao na shughuli wanazofanya kwa njia moja au nyingine, ili wakikua na sisi tumetekeleza miongoni mwa ahadi za serikali za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini pia tuwe tumefikia lile lengo la ilani ya Chama cha Mapinduzi kufikia ajira 300. Tukipata hao 80, sisi matarajio tunapata 160, kwa sababu kila mmoja anaenda kuanzisha kiwanda. Kwa sisi tunahesabu idadi ya viwanda na nini, kawaida utaratibu wetu, tukimsemesha mtu hatumuachi, lazima tunaenda naye mpaka kuhakikisha kile tulichokikusudia tumeweza kukipata.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.